Amesema hayo wakati akikabidhi vifaa vya kujikinga na korona huko katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kusini Makunduchi. Amesema endapo tahadhari ikichukuliwa na mapema, uenezaji wa maradhi hayo unaweza ukapungua na kutaka vifaa hivyo vitumike kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Yeah, nyote mwahimize wananchi wetu. Mambo ya kukaa kwenye vikao wakati za karata, mambo ya kucheza mabao, sasa hivi si wakati wake. Tutakuja kucheza kwa muda mrefu zaidi kumbe. Sasa hivi tujinusuru na mkusanyiko ya aina yote. Twende tukafanye ibada zetu, tukishamaliza kusali tutoke tena. Mambo ya kukaa barazani tukasubiri nadhani haitatusaidia. Mashehe wetu waziri kutoka na leo waziri kakutana na mashehe kazungumza nao mambo mengi sana. Tumeambiwa kwamba baada ya kila swala tujitahidi kuweka kunut, dua ya kumwomba Mungu, na hiyo lazima tuifanye.
Mkuu wa wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa amesema misaada ya vifaa hivyo itatumika bila ya kujali itikadi zao za kisiasa na kuitaka jamii kuondoa mzaha juu ya maradhi hayo.
Gonjwa hili ni kubwa, gonjwa hili ni balaa, gonjwa hili linaua, linaua kweli kweli. Kama mnavyosikia wenzetu, jana tujuzi kishindo jana watu 800 Spain wanakufa. Walisali moja wanakufa watu si chini ya 500. Mwenyezi Mungu bado anatupenda na sisi tuendelee kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Na kujipendekeza kwetu si tu kuomba dua, lakini pia dua pamoja na kutumia, kufuata haya maagizo ya serikali ambayo yamewekwa katika kujiweka kwenye tahadhari. Mzaha hautakiwi kwenye suala hili, mzaha kabisa. Kwa hiyo huko muangalie vizuri, sote kwa pamoja, chama, serikali na wananchi kwa ujumla, muangalie huko nani analeta mzaha kwenye jambo hili.
Mwenyekiti wa jimbo hilo ndugu Nasoro Rajab Mwalimu amewashukuru viongozi kwa kushirikiana pamoja katika kupunguza janga la maradhi ya korona.
Sisi tunaahidi kuvitumia vifaa hivi kwa uzuri na kuvitunza.
Hadia Kombo, ZBC.